Ili kufahamisha kwamba hili suala la rahimu hili ni suala kubwa ambalo ndio linalotengeneza mfungamano baina ya wanadamu hapa katika arrahim. Hapa ndipo panapotengeneza jamii ya kibinadamu. Ndio maana Mungu aliposema wattaqullaha akaunganisha wal arham, jambo kubwa sana. Tunakwenda pamoja. Walau adraka nnasu, anasema mfasir, kama wengelifikia kufahamu watu hadha, ukubwa wa hii haki ya suala zima la rahimu, la ashu, watu wote wangeliishi fi saadatin, wangeliishi katika ubwana wa amani, wangeliishi katika amani. Kwa nini? Wala ma kanat hunaka hurubun, pasingelikuwepo baina ya wanadamu kwa wanadamu vita. Ingelikuwa neno hili wattakul arhama limefahamika, basi pasingelikuwa na vita, kwa sababu ukiunganisha ukoo, huyo unayekwenda kupigana naye ndugu yako, sasa unampigia nini? Umefahamu eh? Vita visingelikuwepo. Leo tunafika wakati mwingine Wazanzibari watupu kupopoana mawe, kutishiana usalama. Kwa kipi? Kama kweli tungelijua sisi ni ndugu, tungelijua sisi ni wamoja, tungelijua madaraka anatoa Mungu kama yanavyothibitishwa katika Qur'ani, wallahi hakuna angemnyoshea mtu kidole. Kwa sababu gani? Kulillahumma malika almulki tuutil mulka. Kama hii aya tunaiamini, wizi wa nini? Kupigana mawe kwa nini? Kama kweli tunakiri Mungu humuweka mtu anayemtaka yeye, tatizo nini? Kwani kama wewe ukuwa katika nafasi ya uongozi, hii nchi itakosa nini? Kwani nchi hii umeamini waliopo wote hawana akili, ni wewe tu ndio mwenye akili? Nani aliyekudanganya? Kama unagombea na mwenzio kapata mwenzio, basi watu wamemuona huyo ndo anafaa. Tena ugomvi wa nini? Madukuduku ya nini? Kupigana mawe kwa nini? Maji ya muwasho ya nini? Kwa nini tuuane? Kama haya maneno tunayakubali, fa innaka taqdi wala yuqdha alaika. Kama maneno haya tunayoyasoma karibu misikiti asilimia 95 ya Zanzibar asubuhi sote, fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, wewe ndio unayeamua Allah, hakuna mwenye mamlaka ya kuamua juu yako. Kama maneno haya tunayasema kwa yakini, kwa nini tuuane? Kwa nini tupigane mawe? Tumefahamiana eh? Hakuna sababu, lakini haya maneno tunayasema katika ncha ya ulimi. Ile kulillahumma malikal mulki tunayaimba tu katika ncha ya ulimi, lakini hatuyaamini. Sasa mimi nataka wanadarsa wenzangu, haya maneno yajae katika nyoyo zetu. Umegombea nafasi si vibaya, lakini usiwatukane watu, usiwawekee mitego ya hatari watu ili wewe ufanikiwe. Sio katika nchi hii mwenye akili ni wewe tu, au uliosoma ni wewe tu, au unaostahiki kuwa kiongozi ni wewe tu. Hii nchi kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Uislamu, yule aliyekuwa katika madaraka kule, Amirul Mu'minina, nafasi yake ni sawasawa na yule Muislamu anayevua dagaa. Muislamu anayevua dagaa akimpa amani kafiri katika nchi kwamba amekuja kwa ajili ya kutaka kusikiliza dini, yule amiri hawezi kutengua ile.
Kwa sababu sote nafasi yetu ni hiyo, na sisi wa Tanzania nafasi yetu ni hiyo, sisi Wazanzibari nafasi yetu ni hiyo. Kwa nini ujione wewe bora? We nani? Kwa hivyo anatuambia mfasir, kama watu wangelifahamu kwamba sisi ni rahimu moja, basi watu hao lama kanat hunaka hurubun tahinatun mudammiratun, isingelikuwapo na vita vyenye kuangamiza watu, wakauana, watu wakakimbia nchi zao, watu wakabaki vilema. Vita ambavyo talatuhumul akhdara wal baisa, vikawa vinaunguza hata majani mabichi na makavu. Watufudhi ala alkahali walwalidi, ikawa vita hivyo vinawamaliza wazee na watoto. Isingelikuwa hivyo. Aya yetu ya mwisho kwa leo, Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atul yatama amwalahum. Kuna watu walikuwa wanapokufa ndugu zao wakaacha mali, hujidai kuwalea wale mayatima wa waliokuwa watoto wa ndugu zao, lakini madhumuni makubwa ile mali walioacha ndugu zao waipate wao, waichukue. Wale mayatima wenyewe wanakuwa madhalili na kudhalilika. Na katika jamii zetu hizi tumeshuhudia majumba ya mayatima wanakula wale maami, sio wale mayatima wenyewe. Nyingine zimeuzwa, mali zao zimevurugwa. Allah tabaraka wa taala hataki dhulma hiyo kuendelea. Wa atul yatama haqqahu, mayatima wapeni haki zao walizoachiwa na wazazi wao. Alyatama amwalahu, Wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi, musibadilishe kuchukua mali za yatima. Mali za yatima pamoja na kwamba unaziona nzuri wewe, lakini kuzichukua mali hizo kwa njia ambayo Mungu hakuruhusu, maana yake inabadilika kuwa mali hiyo kwako ni khabith, ni mali ya haramu, Ndio anatuambia wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi, mukabadilisha mukachukua mali za mayatima alafu mukatoa mali zenu mbaya mukawapa wao. Zile tayibu za kwako ushafahamu, Unaziacha ndio unampa nani? Yatima. Zile zake ambazo kimsingi kuzichukua kwa njia ya haramu zinageuka kuwa khabith. Ndio Allah anatuambia wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi wala taakulu amwalahum, musile mali zao mayatima, ila amwalikum, kwa kuchanganya katika mali zenu. Ila bimaana maa amwalikum. Innahu, suala la kula mali za mayatima, kana huban kabira, hiyo ni dhulma kubwa mno, hiyo ni dhulma kubwa mno, hiyo ni dhulma kubwa mno. Alyatima awiliyatama alladhina mata abauhum, yatima ni mtu aliyofiliwa na baba yake, Akifiliwa na mama yake haitwi yatima. Yatima ni aliyefiliwa na baba yake. Wahum swigharun, wakati wanakufa baba zao hao mayatima wakiwa bado wadogo. Ndiyo, Wakiwa bado wadogo, Swighar, wahum swighar. Amwaluhum idha balaghu, wapeni mali zao wakati hao watoto watakapofikia ubaleghe. Ndipo ilivyokuja kueleza katika aya kama ya Ya tano, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati au allati ja'ala Allahu lakum qiyama, musiwape wale masafihi mayatima ambao wengine wanakula unga, eh? Hata kama ni mali zao, maadamu anajulikana anakula unga, asipewe hiyo mali. Serikali isimame kuzuia mali asipewe huyo, atazivuruga. Ndiyo maana wala tu'tu sufahaa amwalakum, musiwape wale masafihi mali zenu, allati ja'ala Allahu lakum qiyama, ambazo Mungu ameziita mali zenu kwa sababu ya kule kuwapa majukumu ya kuzisimamia. Sawa, eh? Basi muzionee huruma, zisiharibike, zisivurugike kama mali zenu zenyu wenyewe. Ushafahamu, eh? Hapo hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah, wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu lkhabitha, musibadilishe kuchukua mali mbovu ambayo mali ya yatima ni mbovu kisheria, eh? Kuichukua amekataza Allah, bitayibi, kwa kuiacha ile nzuri ya kwako. Ai la tastabdilu lharama, musibadilishe mkachukua mali ya haram, wa huwa malu lyatama bilhalali, kwa kuiacha mali ya halali, wa huwa malukum. Wala taakulu amwalahum, wala msile mali zao, ila amwalikum, pamoja na mali zenu. Ai la takhlitu, la tukhlitu amwala lyatama, msichanganye mali za mayatima biamwalikum fataakuluha jamia, mkazila zote. Innahu kana huban kabira dhamban adhima, hiyo ni dhambi kubwa sana kula mali ya yatima. Badala yake Mtume anasema atakayechukua dhamana ya kumlea yatima, mimi na yeye fil jannati kahataini. Shafahamu, eh? Kumchukua mtoto wa aliyekuwa ndugu yako ukampeleka Milo, wala hujamlea wala hujampenda, wala siku ya Kiyama hautakuwa pamoja na Bwana Mtume kahataini, kwa sababu malezi ya Milo sio malezi ambayo angeliyapata kama angelikuwa kwa baba yake ammi. Umefahamu, eh? Ehe, kule atalelewa hivyo hivyo pata sote, na malezi ya kule hayana usimamizi huo. Lakini ukimchukua mtoto wa ndugu yako ukamchanganya katika familia yako na ukampateke ya mama watoto, huyu mtoto wa marehemu ndugu yangu, huyu sasa hana baba, sitaki nije hapa nimkute kainamia katika ukuta, wenzie wanacheka, wenzie wanakula, yeye kajinamia kule. Ngumu hiyo. Unaweza we kumweka mama watoto umwambie hivyo, fanya maskhara tena hapa, ehe, nimeolewa na wangapi, na huyo mwanao ndio kanioa tena. Hatari kubwa. Na kwa kuwa siku hizi ndio hivyo tumesarenda. Zamani wazee walikuwa na sauti katika nyumba zao, walikuwa na sauti, lakini siku hizi kulea mtoto wa ndugu yako mtihani huo, atabaguliwa tu, na utaanza wewe mwenyewe. Nguo za sikukuu utaanza watoto wako wewe kwanza, mpaka wakamilike, ndio unamtafuta yule yatima. Kumbe ilikuwa uanze yule yatima kwanza. Nguo atakayeipata yatima iwe katika sura na darja na thamani ya ile atakayovaa mwanao. Uone neema zitakavyofufurika ndani ya nyumba yako. Wakati mwingine neema sie tunazifukuza wenyewe. Tuko pamoja? Tayib, aya inaendelea hivyo, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla taulu. Inshallah leo tusimame hapo, pamoja na kwamba tumepata hizo aya mbili kwa mukhtasar, lakini bila shaka Mwenyezi Mungu ametufundisha mengi kupitia hizo aya mbili tulizozisoma. Si muhimu kusoma aya nyingi sana, lililo muhimu kufahamu kile tunachokisoma.